Shalom, shalom, shalom. Na wasalimu kwa salamu za sheria. Mko na amani? Mi niko na amani, ndio maana nimekuja hapa ili tusemezane, tujue ukweli na ukweli utatukomboa. So hiyo part 1 tulielezeana kidogo Yesu ni nani kulingana na maandiko. Part 2 tukakuja kutofautisha Yesu na Mungu. Sasa hapa tuko part 3, kutofautisha Yesu na Mesia. Kama venye tulikuwa tumeona Yesu si mwanadamu akuje akufie dhambi zetu, na tuliona andiko ambalo linasema hakuna binadamu atakufa kwa dhambi za mtoto ama za mamake ama za babake. Yaani hakuna binadamu atakufa. Yesu alikufa na tukaona alikufa kama nani, na tukaona kuzaliwa kwake, kufanyika kwake si ati ilikuwa kwa utaratibu ya venye tunajua mwanadamu huwa anazaliwa. Sasa waacha maandiko yaongee tujue Yesu the Son of God in Christ ni kitu kimoja. Tutauliza hadi Yesu yeye mwenyewe ajisemee, sababu mnaweza sema tunasoma the Old Testament sana. No, ni maandiko yaekelewe chini yajielezee. Then tukimaliza hapa, unaona bado nimeshikilia from the gospel of Jesus the Son of God, na nimeshikilia kwa the books that were there before, yani vitabu zenye zilikuwa hapo awali. Ndio tukikuja wakati Yesu alienda hapo, ndo mambo ilianza kuharibika. Ndio tutakuja kufanya sasa comparison. Yesu anasema nini, hii andiko linasema nini, ndio tujue ni andiko gani liliwekwa kighafla ili lipoteze watu. Kwa sababu wakati Yesu alienda ndo ukora mwingi iliingia, na Yesu hakuwa amefunza hivyo. Takuja tu kuona na Mwenyezi Mungu atatujalia ili tuelewe Yesu ni nani. Yeah. Yaani tuelewe maandiko venye inafaa. Sababu tukiona mtu ambaye haendanishi na venye sheria inasema na roho ya unabii inasema, huyo mtu na watu hao watu walikujia wakati Yesu alienda, hao watu kwao hakuna mwangaza. Yaani habari yenye wanapeana, wanapeana tu habari yenye tu wanataka. Tuliona Yesu wa kweli venye anasema, na tutakuja tu kurudia tukimalizia hapo. Ujue wewe unafuata Yesu mkora ama unafuata Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu wakati imefika mbivu na mbichi ijulikane. Kama we ni mbivu ukuwe kwa mbivu. Kama we ni moto ukuwe kwa moto. Kama we ni baridi ukuwe kwa baridi, lakini usikuwe hapa katikati. Hiyo haitakikani saa hii. Ili wakati tuelezane ukweli, mwenye kustahimili kusikia ukweli, Mwenyezi Mungu atakubariki. Mimi sikuambii usikize maneno yenye nakuambia, sikiza Bible verses yenye iko kwa Bible na ufuate hiyo verse. Mimi usinifuate. Nasemanga once more and again and again. Narudianga hii kitu, mimi sina kanisa ati nitakuambia mimi nakuhubiria ati ukuje kwa kanisa yangu. Mimi sikuhubiri, mimi tunafunzana. Uende uchukue, nikiweka verse unaenda unachukua unajisomea wewe mwenyewe. Wacha kwenda kutafsiriwa na hao wakora. Juu wao wakora kwanza, mtu wa Sunday akuje na Sabato, mtu wa Friday huyo bado ni mkora. At least wa Saturday anaweza kuambia kitu hata kama pia yeye ametoka kwa njia za Mwenyezi Mungu kidogo. So tusome andiko hapa, tuko kwa differentiate, yani we are differentiating between the Son of God or the Son of Man with the Christ or with Messiah according to the scripture, not according to my own words. Tuone the first promise yenye Mungu alifanya. Sasa kitabu hata tulikuwa tumeisoma I think part 1, Deuteronomy 18 tuanze 15.
Nitasoma na Kiingereza juu saa hii na mahali niko sina Biblia ya Kiswahili. Lakini tutapelekana tu, unaweza soma na lugha yenye unaelewa. Ni Kumbukumbu la Torati. Yaani ukihesabu 1 2 3 4 5, hiyo kitabu ya 5 sijui yeah. Na Kikuyu inaitwa Gucokerithia Maathani, Kiingereza ni Deuteronomy. Tunaanza 15. Moses continued, "The Lord your God will raise up for you a prophet like me. The Lord your God will raise a prophet like me. Huh? From among your fellow Israelites, you must listen to him." From among your fellow Israelites, you must listen to. Yani, hiyo si tafadhali, you must. Must ni kitu mnafaa ufanye. So a prophet like Moses ni mtu ambaye atazaliwa kwa damu. Kwa damu namaanisha aje? Ni baba, ni mzee na mama wararanishe wapate mtoto. Juu hivyo ndo Moses alikuwa amezaliwa. Huyu sasa mwenye anaongelewa hapa ni Messiah. Tuendelee. Juu Yesu tuliona baba na mama hawakuraranisha juu wazae Yesu. Yesu ndo alifanyika akawa binadamu. Alifanyika, tuseme ni example natumia, usiseme maneno yako. Hii kalamu ifanyike ikuwe binadamu. Sasa Yesu ni neno la Mungu ambalo lilifanyika likawa binadamu, lakini haikutumia utaratibu wenye inafaa ndo binadamu wafanyike. Juu lazima watu waralanishe mbegu ya mwanaume ingie kwa mwili ya mwanamke, hiyo mwili ya mwanamke then aanze kufanya nini? Mtoto aanze kumea. Tuendelee. Tumeambiwa you must listen to him. Sasa hapo lazima tusikize Messiah. For this is what you yourself requested of the Lord your God when you were assembled at Mount Sinai. You said, "Do not let us hear the voice of the Lord our God anymore or see this blazing fire, for we will die." Hapo nawekanga swali na sijapata mtu anakuja kunijibu kwa comment. Nyinyi mnasema Yesu ni Mungu. Ni Mungu mgani alikuja huku? Kwa sababu Wanaisraeli walikasema hatutaki kuwa tunakuona. Sasa Mungu hawezi jipinga ati kuwa amesema hivi then pale hivyo akuje. Aje sasa? Kuna kitu kama hiyo. Yesu atabaki kuwa mwana wa Mungu na Mungu atabaki kuwa Mungu wa kweli wa pekee. Sikiza verse 17. Then the Lord said to me, what they have said is right. Yani wakati walisema hataki kuwa anaona Mungu. I will raise up a prophet like you. Sasa a prophet like Moses. Juu hapo ni Mungu anasema, then the Lord said to me, what they have said is right. I will raise up a prophet like you among their fellow Israelites. Anaweza toka from Judah, Levites, like that. Kwa sababu Musa alikuwa Mlevite, anaweza toka from Benjamin, nini nini. Sasa tutakuja tuone alitoka in the which tribe. Na hapo ndo sasa Jesus, the Son of God, anakuja kuassociatiwa, lakini ni uongo. Tuliona Mika 5:2, Yesu huwezi mtrace na descendant. Hata hiyo Matthew waliweka hapo kutrace Jesus, hiyo ni uongo. Kwa sababu hata wamefikisha sijui from kwa Abraham, na Yesu alikuwa hapo kabla ulimwengu uumbwe. Aha. I will put my word in his mouth. Hapo kwanza tu underline, and he will tell the people everything I command him. I will put my word in his mouth. Yesu ni neno. Na saa hii Yesu tuliona part 2, huwezi muona kwa hii, alirudi kwa his glory. Glory yake ni word according to John 1:1 na according to John 1:14, hiyo word ndio ilifanyika. So hapa tuone hapa, I will put my words in him, na atasema ukweli yote.
Yani ni Mungu ataweka Mesia maneno kwa kinywa chake ndo aelezee. Lakini Yesu ni neno. Sasa wewe ukisema Yesu ndio Mesia, yani Yesu anajiweka neno ama Mungu anaweka neno kwa neno. Kwa sababu hapa ni a prophet like you mwenye amezaliwa na damu na mwili, na huyo prophet atawekwa maneno ya Mwenyezi Mungu, atawekwa neno la Mwenyezi Mungu, atawekwa Yesu. Sasa kenye atakuja kuongea atakuwa anaongea Yesu. Hatusemi Yesu kama hii mwanadamu. Juu tuliona Yohana 17:5 Yesu alisema arudishwe to his own glory, na his own glory yenye walikuwa na share before the world begin ilikuwa hiyo neno. Sasa Mesia ndo atawekwa neno, akuje ambie watu kila kitu, na atakuja kuwaambia kwa sababu dunia imepotea, akuje awaambie Mungu alikuwa amesema hivi, watu wakakuja wakajiwekea mambo. Hiyo ni andiko moja. Na inaendelea, I will personally deal with anyone who will not listen to the message the prophet proclaims on my behalf. I will personally deal with anyone who will not listen. Huyo ni Mungu anasema. Tuone andiko lingine about Messiah. Tuangalie kitabu ya Psalms. Kitabu ni ya Psalms, Psalms 89. Tutaanza 20 hadi 37. Psalms 89. So inasema, I have found my servant David. I have anointed him with my holy, holy oil. I will steady him with my hand, with my power, with my powerful arm I will make him strong. His enemy will not defeat him, nor will the wicked overpower him. I will beat down his adversary before him and destroy those who hate him. My faithfulness and my unfailing love will be with him, and my authority will grow in power. Verse 25, I will extend his rule over the sea, his dominion over the rivers, and he will call out to me, you are my Father and my God, and the rock of my salvation. I'll make him my firstborn son, the mightiest king on earth. I will love him and be kind to him forever, and my covenant with him will never end. Sasa hebu tusikize hapo. Sasa nimeanza huko juu ndo tuone nani alikuwa anaambiliwa hii covenant. I will preserve an heir for him. Preserve an heir for him ni heir ama your descendant, ni mtu mwenye unazaa, yani unazaa kwa kulalanisha na mwanamke. Yani nikisema my descendant ni wajukuu wenye nitakuwa nimezaa na bibi yangu wenye watakuja wakufuata. Ama nikisema mimi ni mjukuu wa mtu kama Matenjwa, nitakuwa nasema nilitoka kwa damu ya Matenjwa. That is a heir. That's why unaona hata the countries zenye zinaruliwa na kingdom ni heir wanachukua, na heir ni wagani? Wenye wamezaliwa kwa that ruling of kingdom, king, yani ya the ruling of kingdom, like ma country kama Qatar, Saudi, kijana wa kwanza ndo anachukua, that is his heir. Sasa hapa Mungu amesema ata preserve David heir, yani from David hiyo damu yake ata preserve damu yake ikuje irule. Hebu tusikize. I will preserve an heir for him. His throne will be endless as the days of heaven. Yani his throne will be endless like the days of heaven. Yani akikalia kwa kiti hakuna mtu atachukua hiyo kiti. In short, ata rule forever.
Wacha tuone watoto wa David wenye walichukua. Solomon alikuja akakalia, then after kidogo Rehoboam akakuja, hiyo kingdom ikabreakiwa ikakuwa ya Rehoboam na Jeroboam. So hapo tuwezi sema ni wao. Sasa ni tugoje ama tuangalie generation ilienda aje hadi hii wakati ifike, kwa sababu hao wenye walikuwa direct from Solomon, Rehoboam, hao kingdom ilienda hivi hivi na ikakuwa ikagawanyika, then watu wa Israeli wakakuwa kando na watu wa Juda wakakuwa kando. Sasa nini iko hapa? Ni descendant mwenye atazaliwa kutoka kwa damu ya Daudi, na tutakuja kuangalia siku nyingine. Kuna huyu Solomon na kuna mtu anaitwa the Queen of Sheba. Kuna wakati walilala pamoja, na wakati walilalanisha, wakati Queen of Sheba alikuwa ameenda kusikiza ujuzi wa Solomon, walipata the firstborn, na huyo firstborn alikuwa anaitwa Menelik, na wakarudi country yao inaitwa Ethiopia. Na huyo Menelik kuna kitu alipatiwa, tutakuja kuelezea siku nyingine. Alipatiwa the real 10 Commandments na akaenda nazo Ethiopia. Menelik akazaana, akazaana, kukakuja na descendants za Menelik. Watu walikuwa wanaitwa Agishu. From Agishu, Agishu inakuja inaleta tribe. Si okay, si kujigamba ama ni nini, ni venye history iko na venye mambo imeandikwa. Agishu walikuja wakazaana, yani huyu from Agishu alizaa vijana watatu, that is Gikuyu, Embu na Meru. So hii descendant ya Gikuyu ndo inaangaliwa saa hii na Messiah amefika, ni penye saa hii hawezi tajwa hadi watu wasikie habari. Utasikia sasa serikali ambayo ina rule Kenya, Messiah ndio atarule, lakini si kwa uwezo yake. Tupate hapa chenye Mungu atakuwa nasema kupitia neno lake ndo kitakuwa kinaongoza Kenya, kikuje kiongoze Afrika, kikuje kiongoze, kikuje Assyrian, then kirudi back to Israel, then the whole world ikuwa inatumikia Mungu na mwito mmoja. Kama ni siku ya ibada ni moja, kama ni kujua Mungu ni moja ni moja, kama ni kujua Yesu ni mwana wa Mungu tunajua sisi wote, kama ni kujua Mesia ni mmoja mwenye anatawala tunajua ni, na hivyo ndio itakuwa. So hata ukiona these traditions zenye zinafanywa kwa Kikuyu, that are not our tradition. Ni ujinga imewekwa huko. Na kama uko na swali unaweza uliza kwa comment section. So na sijasema ni yote, kuna mambo zingine zimewekwa, tulichukua tabia za watu wengine. And if you are there as a Bantu, just start, yani anza kujijua wewe mwenyewe umetoka wapi, because Bantu are the Israelites wenye walisambaratika. Ukisikia mahali kuna Bantu, Bantu community, they follow, wanafuata mambo yenye iko kwa Old Testament, lakini zingine juu ya kumix up na the real Egyptian, au ndio wa Sudanese, Wajaluo, hivyo hivyo watu wakaanza kupoteza culture yao. Nakuja kuelezea siku nyingine. So tuendelee na Messiah. Atarule forever. But if his descendants forsake my instruction and fail to obey my regulation, if they do not obey my decrees and fail to keep my commands, then I will punish their sin with the rod and their disobedience with beating. Yani descendant wa David sasa watakuwa napanishiwa tu kidogo, lakini hebu tusikie chenye Mungu alisema. Alimalizia, but I will never stop loving him, nor fail to keep my promise to him. No, I will not break my covenant. I will not take back a single word I said. I have sworn an oath to David, and in my holiness I cannot lie. Mungu si binadamu adanganye.
Sasa sikiza maneno ya Mungu. His kingdom will endure as the sun, and it will be eternal as the moon. My faithful witness is the sky. So hata watu wenye wanasemanga wanaenda mbinguni, mnaenda mbinguni wapi? Na kingdom itawekwa kwa hii dunia. Yaani dunia ndo itaponywa. Hakuna mambo ya kwenda mbinguni. Sasa tunasoma kulingana na venye Mungu anasema, si kulingana na wenye walianza kusema mambo yao wakati Yesu alienda. Na hiyo ni witness. Na akasema aje? Sky is my witness. Na ufalme wa Messiah utakuwa, the kingdom will endure as the sun. As long as unaona jua, ujue ufalme wa Messiah utawaiisha. As long as unaona jua, hey. As long as unaona mwanga nini, moon ama mwezi jioni, ujue ufalme wa Messiah utaisha. Kwa sababu ni ufalme ambao utakuwa unaongozwa na ukweli. Hakutakuwa na divorce, magonjwa zitakuwa juu, hizo zote ni za mambo ya kuenda against God. Hakutakuwa na kufa, everlasting life forever. Kama venye Mungu akiumba mbingu na ardhi, na wakati alileta Adam na Eve, before wa commit sin walikuwa wamepromisiwa life, lakini wakati walikula tunda wakaambiwa sasa mna kifo, ikaanza hapo. Wachane na hawa Adam, lakini ni kupitia tu. Sasa hebu kwanza tuone andiko ambalo linatupea the clear information, differentiation between the Jesus the Son of God na mwenye alikuwa anamtengenezea njia John, mwenye alizaliwa John the Baptist, na sasa the Messiah. Na tusome neno bila mi hakuna kitu na tafsiri, ni kuwekelea neno register, yani neno litafsiriwe na neno. Na tukikubali hivyo, Mungu atatubariki na atatujalia. Na ujisomee Biblia. Mi kitu hiyo ndo unaweza nisaidia, ujisomee. Nikisema verse usiamini tu, na hata usisikize hii video, ama unaweza sikiza na pen. Ukimaliza kusikiza sasa, ukiwa unaandika hizo verses, enda ujisomee pole pole bila haraka. Bible ni yako, kalamu ni yako, kitabu ni yako. Jisomee. Maneno iko clear vizuri sana. Na usiseme ati uelewi, juu Mungu anakataa kusema ati neno lake ni ngumu. Usiseme ati uelewi neno lake Mwenyezi Mungu. Na ukisoma Deuteronomy 30 uanze 11 hadi 19, utaona neno lake si ngumu. Hali iko mbali, iko na sisi. Ni sisi tutaki kusoma. Learn kusoma vitabu bana. Penda vitabu, acha kupenda tu pesa na raha za dunia. Wewe acha kupenda tu meme na ujinga ujingine. Take your time, read the word. This is the Bible. Si ati nawasomea vituko zangu. Na uende utafute hizo maandiko. Tunasoma kitabu ya Malaki. Malaki 3, tuanze mstari wa kwanza. Unaweza fikisha hapo 3 ama 5 kulingana na Mwenyezi Mungu venye atatujalia. So tunataka tu differentiate. Kuna hapa watu watatu watatajwa hapa. Na wacha niseme tu kwa mdomo, wacha tusome. Look, I am sending the messenger and he will prepare the way before me. Then the Lord you are seeking suddenly. Then the Lord you are seeking suddenly come to his temple. Sasa tufikishe hapo. I am sending the messenger. Nani alikuwa ametumwa ku prepare the way of Jesus? That is a messenger who is John the Baptist. Na ndio Elijah alikuja kama John the Baptist through kuzaliwa. Na wenye wata in Revelation inasemanga wenye watafufuliwa warudi with Christ watazaliwa. Si ati ni kuchupuka hapa. Wenye waliuawa na upanga juu ya kukataa ibilisi ama kukataa ujinga ya shetani, wao ndo watazaliwa, wakuje, wapewe knowledge, wafunguke, warule with Christ, because watakuwa willingly kurule with righteousness and rule with truth. No matter, hata kama ni brother yangu ama sister yangu anavunja andiko ambalo Mwenyezi Mungu anasema, sifai kumhurumia, kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko binadamu. Sifai kuabudu binadamu, nafaa niabudu Mungu. So lazima tufuate maandiko penye inasema. Huyo ni mtu mmoja mwenye alikuwa na prepare the way. Then the Lord, who is the Word. Lord ni mtu ako na mamlaka. Word iko na mamlaka. That's why inaitwa the Lord. Yani inakuambia leo ni usiku, enda ukalale. Leo ni mchana, amka ukafanye kazi. Like that. Usifanye hivyo, hiyo ni mamlaka. Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Jesus is our Lord and Savior. So wakati unafuata neno, Jesus is your Lord kwa sababu anakucommand, na wakati unafuata venye inasema, hiyo neno ndo linakuokoa. Wakati unasema Jesus is my Lord and my Savior, you follow the word and the word save you. But if you don't follow the word, the word will not save you. Hata ukisema kwa mdomo tu, si kwa mdomo, ni tufanye, ni tuseme na tufanye. Tuendelee. Tumeona the Lord you are seeking will suddenly come. Wenye mnatafutanga atakuja, na atakuja kwa kanisa yake. The messenger of the covenant. Sasa kuna mwingine sasa mwenye alikuwa amewekewa covenant pale Psalms 89 from verse 20 to 37. Hiyo ni covenant, kwa sababu covenant lazima ikuwe na watu wawili. Like the covenant that God made with Abraham, ya covenant yenye aliweka ya vijana huwa wanatahiri. Sasa hapo seal ni hiyo kuendanisha ama kutahirishwa. Hiyo ni covenant ilikuwa imemekiwa hapo na ikaambiwa isiwahi vunjwa. Sasa mwenye anahubiri na akona kipiko nyumba, jua umevunja hiyo covenant ya Abraham yenye waliwekeana na Mungu. Sasa hapa kuna kuja covenant nyingine ambayo Daud ama David aliambiwa, your descendant, your heir will rule forever. Na akasema as long as unaona mwezi na as long as unaona jua, kingdom yake haitawahi isha, itakuwa kwa milele. Na akasema sky yenye aliumba is my witness. That is a covenant because there is witness. Witness, yani covenant ilimekiwa na Mungu na Daudi. Na akasema sky is my witness. Nani aliumba sky? Si ni Mwenyezi Mungu. Sasa hata maumbile yake ni witness ya maneno yenye anasema. Na akasema hawezi vunja. This is the one who is called Messiah, the messenger of the covenant. Yesu hakukuja kama messenger of the covenant. Yesu alikuja kuokoa ulimwengu na kuokoa aje? Akufie dhambi zetu, lakini si avunje sheria. Akufie dhambi zetu according to venye mbuzi ilikuwa unaiwekelea mkono, unaenda unachinja, dhambi zako zinasamehewa. Jesus is the lamb, na ndo alislaughteriwa. Ukisoma kitabu ya Isaiah 53, soma yote, utaona hiyo message yote inaongelewa hapo ni ya Yesu venye atateseka, yani hakuwa anajulikana. That's why walikuwa wanaulizana, si huyu kijana ni wa Joseph ule carpenter? Lakini hawakuwa na ujuzi kwa sababu hawakuweza kudifferentiate between the messenger of the covenant and Jesus. Na Jesus tumeona hakuzaliwa kwa nyama, yani kwa damu, ati ni kufanyika alifanyika tu akawa mwanadamu. Kuzaliwa kwake ama kuwekwa kwake kwa tumbo ya Mariamu haikufuata utaratibu ya binadamu. There is mwenye ana prepare the way ni John. Kuna mwingine the Lord, na atakuja kwa temple yake. Sasa na kuna the messenger of the covenant who you look to see eagerly is surely coming, say the Lord of heaven armies. So the temple ni nini? Temple, atakuja kwa temple yake, atakuja kwa Wanaisraeli wenye walikuwa wamepewa sheria, kwa sababu hao ndo watu ambao walikuwa wanaitwa wa Mungu na walikuwa kwa sheria Juu wanajua sheria inasema nini, awarudishe juu walikuwa wamepotea. Hata kuna mama Msamaria alikuwa amesema, alikuwa amekuja kwa Yesu akamwambia, sijui mtoto wangu ni mgonjwa. Yesu akarudisha akamwambia, mimi nimetumwa kwa kondoo wa Israeli waliopotea ili niwarudishe kwa njia nzuri. Then after that Matthew 28 from 19 akasema, then you can, unaweza enda muanze kuhubiri habari njema na mfunze hao watu wote ambao mtakuwa watu wapya kufuata maagizo yangu, kufuata sheria zangu zenye nimesema. Sheria ya kwanza ni sikuja kuvunja sheria za Musa ama za manabii. Sasa kitu yenye iko kwa Musa na kitu yenye iko kwa manabii ukuwa umefuata before ukuje kwa Yesu. Na sasa uanze kufuata venye Yesu alisema. Yesu alisema hadi kufikiria kuzini usifikirie. Musa alikuwa anasema ukipatikana. Yesu sasa amekuja ametia mkazo. Sasa kama ni Yesu wa kweli mnaabudu nyinyi kwa makanisa na misikiti, mbona hizi tabia zinaendelea kufanyika? Si unaona tumedanganywa. Tumedanganywa, my brothers and sisters. Tutoke kwa ukombozi wa Babylon. Yaani tutoke kwa slavery of Babylon na tujisomee neno, neno litatutoa huko tukikubali kujisomea neno. Lakini ukikubali kufuata hao wakora utaelekea tu. Na wanda Yesu alisema kuingia hiyo ufalme wa mbinguni inaweza kuwa rahisi sana camel iingie kuliko camel iingie tundu la sindano kuliko, nimesahau venye ilikuwa inaendelea. Lakini alikuwa anajaribu aje kusema aje, yani kuingia ufalme wa mbinguni inataka ujitolee. Kujitolea ni kufanya nini? Ufuate neno lenye linasema na ufanye hiyo. Si usikize na ufanye, usikize na ufanye. Hivyo ndio Mungu anataka. Juu dunia yote tumepotea, na tutakuja tuone watu wote walikuwa kwa the beast, lakini kuna watu ambao walitoka. Watu wote walikuwa kwa beast, lakini kuna watu walitoka. Sasa hii ndo wakati watu waanze kujitoa kwa beast. Mafunzo ya ujinga, doctrine za ujinga, tufuate venye Mungu anasema na Mungu atatubariki. Nini ngumu hapo, my dear brothers and sisters? Hakuna kitu ngumu. Tuache kuwa na mioyo ngumu. Yesu akasema not unless vitendo zenyu zikuwe more than za Farisi na Sadducee na teachers of religious law, hamwezi ingia mbinguni. Mafarisi at least walikuwa wanafuata sheria. Kama ni kijana walikuwa wanatairisha akiwa 8 years. Sorry, 8 days according to the covenant that was made with God and Abraham. Kama ni Mungu walikuwa wanajua Mungu ni mmoja. Sasa hapa kwa Yesu ndio ilikuja ikaleta utatanishi, na the real Jewish wanakataa Yesu kwa sababu with the scripture. Wewe unakataa Yesu kama nani na una scripture? Wao wako na scripture na wanasema juu hakuweza kutofautisha between Messiah na Yesu. That's why tutakuja tusome andiko tusikie wakiuliza Yesu, wewe juu unasema unakufa, kwani we ni nani? Na sasa huyu ndo walikuwa seeking. Verse 1 walikuwa, the Lord you are seeking will suddenly come to his temple. Atakuja kwa Wanaisraeli. The messenger of the covenant who you look for eagerly. Huyu ni mtu mwenye anafuatiliango sana. Juu walikuwa wanafuatilia huyu mtu sana. Juu walikuwa wamesoma akikuja dunia itapona. Yani hatukutakuwa na mashida nini, kufa nini. Hiyo alikuwa anafuatilia sana. Lakini hawakuwa na pay attention kwa the Lord who is coming to the temple, yani Yesu. So na hii maneno ilisemwa, see the Lord of heaven armies. Hapo tulikuwa tumeona the Lord, tuanze kutofautisha mambo. Lakini mwenye amesema hiyo ni nani? The Lord of heaven's armies, mwenye aliumba mbingu na ardhi. But sasa verse 2 inasema aje? But who will able to endure it when he come? Who will be able to stand to face him when he appear? For he will be like a blazing fire that refine metal, or like a strong soap that bleaches cloth. He will sit like a refined silver, burning away the dross. He will purify the Levites, refining them like gold and silver, so that they will So that may once again offer acceptable sacrifice to the Lord. Saa hii Mwenyezi Mungu hakuna sacrifice ana receive kwa watu. Saa hii ukitaka kuzini, zini kabisa. Ukitaka sasa kurudi kwa njia za Mungu, rudi kabisa ukiwa umejitolea. Mungu ametunyamazia. Na that's why Levites wanaambiwa watarudishwa waanze kuoffer the sacrifice to the Lord. Kwa sababu kuna wakati ilifika Mungu akasema acha tu nijizuie kufanya mabaya. Akasema tu ajiangalilie tu akiwa amejizuia kufanya mambo, yani kutupunish. That's why unaona saa hii kama wewe ni mwizi, unaona ni mwizi na anaiba vitu za wenyewe na anaendelea tu kutajirika au mapolitician na nini, na Mungu haulizi juu amejizuia kufanya vibaya, amenyamaza tu. Lakini juu kweli ni kurudi na rudi, juu kweli ni kurudi na rudi, hiyo maovu utaiona. Ukisoma Psalm 37:36 utajaribu kuangalia mtu muovu, mwizi au politician ambao wanasema kwa kinywa na watendi venye wanafanya, wanasema, utajaribu kuangalia ili wakose. Na Mungu amejizuia kufanya maovu, yaani kutufanyia maovu juu anatupenda, ili watu wasikie neno. Sasa judgment ianze. Mungu haezi fanya judgment hivi hivi, lazima watu vitabu iwekelewe, scriptures ziwekelewe, ndio uambie ulisikia hii neno, uliifuata. Sasa hivyo hivyo ndo sasa judgment inakuja. Sikiza Isaia ni 42:14. Huyu ni Mungu anasema, he will say, I have long been silent. Yes. Sorry, Isaiah 14. He will say, I have long been silent. Yes, I have restrained myself. But now, like a woman in labor, I will cry and groan and pant. Wakati watu watasikia neno, wafuate ama wasifuate, sasa Mungu sasa ndo ataanza kukuja kumaliza watu. Sasa amenyamazia. Kama wewe ni mwizi, iba kabisa. Kama wewe unaabudu shetani, usimuabudu indirect na utaki kusikiza mwenye. Si useme utuko kwa kanisa juu ni mnaabudu Mungu, yani baba yenu shetani. Ni useme uko utoke kwa kanisa ukuje usikie venye Mungu anasema, kwa sababu nyinyi wote mko kwa kanisa mnaabudu shetani kimpango, ama wengine wanaabudu wakijua, kwa sababu venye Mwenyezi Mungu anapeana neno direct na indirect. Kuna ambao wanaabudu shetani wakijua mimi nimeingia kwa shetani na lazima nilale na wake za watu ili niendelee kufaidika kwa kanisa yangu. Sasa wewe, kuna wewe mshirika ambao wewe hujui, na wewe ambao hujui ndio Mungu anataka ujue ukweli, ndio ukweli ukuokoe, ndio wakati judgment itafanyika ukue on a safer side. Ana haja na huyo mwenye anaabudu akijua, juu yeye ndo alijipeleka. Ako na haja na wewe unaabudishwa shetani bila kujua. So nikisema kuabudu shetani, uko under another mamlaka, si ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ni ya kishetani. That's why neno linakuja watu warudi kwa mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Mungu saa hii amenyamaza tu, mfanye tu vituko zenye mnafanya, lakini wakati inakuja na iko mbali sana. In fact, it is here with us. Na utaona kahaba atakubali hii neno vizuri, lakini huyu mtu ameishi kwa kudanganywa kwa kanisa anaanza kupinga, na anapinga Biblia yenye wanafunza. Kwani mnafunzangwa nini? Mnafunzangwa nini? Juu si maneno ya Yesu, si maneno ya Mungu, hiyo ni maneno ya kishetani. Sasa nyinyi fuateni shetani na mngojeane na shetani huko juu judgment yake ilishafanywa. Sasa endelea tu kufuata kama mjinga. Ni kama mimi ni mwizi na wewe ni rafiki yangu. Mimi umesikia nimehukumiwa kinyongo, lakini nakuja na kuchukua na kuambia tuende tukaibe, lakini kinyongo yangu itakuwa a certain date. Sasa wewe ni kama unanifuata tuende tukanyongo pamoja. Juu wakati tutashikwa tena, sasa pia wewe utakuja kuhukumiwa kinyongo. Tuamke, tuamke, tujisomee neno. Sijui pastor fulani alisema, so what? Utasikiza pastor hata ama utasikiza venye Mungu anasema? So sad. Lakini maamuzi ni yako, neno usomeo, maamuzi ni yako. So tumeona Tumetofautisha hao watu watatu kwa Malaki. Tusome kitabu ingine. Kitabu sasa tuingie New Testament, tuseme sijui ati hiyo mambo tu ilikuwa ya Old Testament, tusikie Yesu venye anasema. Kitawaramba hadi mrambike. Tuangalie kitabu cha Yohana. Yohana tuanze mstari wa tuanze 34. Hapa ni conversation wakati